Kwenye eneo hili la ushuru kumekuwepo na sintofahamu baina yetu, na inaonekana kwamba sisi wenyewe wanasiasa ndio tunashiriki kuwachanganya wananchi, na pengine wananchi hawana tatizo sana na jambo hili, lakini kwa sababu wanasiasa tumeingia kati, tunatumika sasa sisi kutengeneza hisia za kubeba maono ya wananchi, lakini ukweli ni kwamba sisi tuna ajenda zetu nyuma. Ndilo liloonekana hapa. Sasa kila mmoja amezungumza hapa kwa kina kabisa. Maelekezo yangu kwa Mlimba, mwenyekiti wa halmashauri, tengenezeni ajenda zenu katika eneo hili la ushuru na mpeleke, mfate zile taratibu zote za marekebisho, lakini mtakuwa na kazi ya kutengeneza msingi wa jambo hili kwa namna ambavyo nyinyi mmeliibua kwamba mnataka kwenda kwenye kile kiwango ambacho mnaona hiki kitawafaa wananchi. Na sisi tumesema hatuna tatizo na hilo. Tatizo letu ni kwamba mlikubaliana wenyewe, mkapitisha wenyewe kwenye vikao vyenu, na mnapokwenda kubadilisha taratibu ni lazima mrudi kule kule mlikotoka, mwanze kama mlivyoanza, na mkifika kwenye suluhisho mtuambie sasa, kwa hatua hii bajeti yetu ni kiasi hiki, tukipunguza ushuru kwa kiwango hiki tutapata kiasi hiki, hiki kilichobaki kupitia vyanzo hivi tutaweza kujalizia hapa. Umenielewa vizuri mwenyekiti, eh? Sasa mwende mkakae mkalipitie hilo, fateni taratibu zote, na mkurugenzi msiwakatalie, fateni zile taratibu. Kwa hiyo niwaombe sana wenye viti wenzangu, eh? Wakati mwingine tutumie busara zaidi na msirushe lawama kwa serikali, kwa sababu jambo hilo ni la kwenu, maamuzi hayo ni ya kwenu, si ndio nani Mheshimiwa Nasi? Maamuzi hayo ya kupunguza, kupandisha ni ya kwenu. Wakati mnajadili nyinyi, hamkumuita katibu mkuu wa TAMISEMI kwamba mlikaa naye mkakubaliana naye, ni ninyi wenyewe mlijadili. Kwa hiyo maelekezo yangu, mwende mkakae, mkae pamoja, mkubaliane. Lile mnalokubaliana lizingatie maslahi ya wananchi. Jambo lolote mnalojadili katika vikao vyetu liwe ni jambo ambalo linabeba maslahi ya wananchi. Tunapozungumzia maslahi ya wananchi, ni maendeleo ya wananchi na ustawi wao, maendeleo na ustawi wa wananchi katika maeneo yenu. Kwa hiyo lazima mjikite katika kuangalia maslahi ya wananchi. Hili tukilifanya lina madhara gani kwetu? Kwa hiyo hata mnapokwenda kujadili, waombe wataalamu wawapitishe kwamba jambo hili tunakwenda kulifanya madhara yake ni 1, 2, 3. Niwaombe wenye viti wa halmashauri, bebeni ajenda za wananchi. Sasa hii ni nchi nzima. Wenye viti, bebeni ajenda za wananchi. Wananchi katika maeneo yetu wanahitaji maendeleo, wanahitaji barabara, wanahitaji hospitali, wanahitaji sijui zahanati, wanahitaji shule, wanahitaji mambo chungu mzima. Jukumu hili sasa, ninyi mnapowakilisha maono, bebeni maono yao, ingieni kwenye mioyo yao. Msibebe maoni yenu tu kwa sababu za kisiasa, zitaharibu serikali. Na kama alivyosema mkuu wa mkoa, maana yake kama halmashauri haifanyi vizuri tutaifuta. Huo ndio ukweli. Maana serikali haiwezi kubeba mzigo, tutalazimika kuifuta. Na jambo hili na kwa namna ambavyo nimeliona leo, toka jana leo, ni jambo la kisiasa tu. Yaani limeibuliwa tu kwa sababu za kisiasa kutengeneza umaarufu. Nadhani tumeelewana vizuri. Kwa hiyo huu ni ujumbe wangu kwa wenyeviti wote wa halmashauri kwenye eneo hili ambao pengine mmekuwa na ishu za ushuru. Nendeni mkakubaliane, nendeni mkakae. Lakini wakati wote wa vikao shirikisheni maono na fikra za wananchi kwamba haya tunayoyafanya leo yanaweza kuwa na madhara katika ukuaji au ustawi wa wananchi katika 1, 2, 3. Haya tunayofanya leo faida zake ni 1, 2, 3. Nadhani nimeeleweka vizuri.